Ndio? Kama ugali uwe na mboga, uwe na nyama, uwe na kila kitu, si ndio? Sasa na sisi serikali kuu tunapomtaka mkuu wa wilaya afanye kazi zake vizuri, lazima tumweke pahali pazuri. Lazima tumpe vitendea kazi vizuri. Sasa baada ya pahali pazuri hapa kupatikana, vitendea kazi vipo. Nikiona kazi zinazorota namuuliza kwa nini unazorota. Lakini kule nyuma nilikuwa siwezi, anaweza akanambia tu sababu niliugua, kuna vumbi, sikuweza kufanya kazi au mengine mengine yote. Lakini sasa hivi mambo yako vizuri. Kwa hiyo hongereni sana Wanabuhigwe kwa kupata jengo hili, huduma sasa zitakuwa zimenyooka hivyo. Hongereni sana. Lakini jengine muhimu nataka niwaambie Wanabuhigwe, leo Kigoma mmepata umeme ule wa gridi ya taifa. Tumezima majenereta yaliokuwa yakileta umeme na tumeunganisha na gridi ya taifa. Na bado tutaleta umeme mwingi zaidi kwa sababu tunataka Kigoma irudie umaarufu wake ule kwa kitovu cha biashara. Na kwa sababu Kigoma imepakana pakana na nchi jirani, ni rahisi zaidi kufanya biashara. Na ndio maana tunajenga bandari. Barabara hili tunalitoa tunakotoka huko Nyakanazi, litakuja mpaka Kigoma huku, litaunganisha mjini. Kwa hiyo tunataka kuifanya Kigoma irudi kwenye umaarufu wake wa biashara. Lakini pamoja na hayo, reli ya kasi inakuja, waziri yuko hapa, tunajitahidi reli pengine itakapofika 25 inawezekana reli ikawa kama haijafika basi ikawa inakaribia kufika Kigoma. Na lengo letu tuungane, twende mbele huko mpaka Burundi, twende tukauze mazao yetu DRC ambako ni soko kubwa sana kule Kongo. Kwa hiyo wana Kigoma, ombi langu kwenu, serikali twajitahidi tufanye kila tunavyoweza kuleta maendeleo kwa wananchi. Wananchi kwa upande wenu tunaomba muweke usalama, utulivu na amani ya nchi yetu. Kutulie, tusiparurane, tusipigane, tusiumizane, tusigombane, ili tuweze kufanya kazi zetu kwa vizuri. Anayelima alime, anayefanya kazi yoyote nyingine afanye, taifa liende mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa na machache hayo ya kusema. Hali ya hewa alhamdulillah, Mungu ametia baraka leo. Alhamdulillah. Tumekuja na baraka. Basi mbaki mmebarikiwa. Naomba sasa mniruhusu niende. Asanteni sana. Asante.